Leo nataka nikukumbushe jambo moja ambalo wewe unafuatilia mafundisho haya na unafuatilia kile ambacho Roho Mtakatifu ananiongoza kukufundisha. Ulishawahi kutafakari jambo hili kwamba wewe hauna utofauti na majani ya kiangazi? Hauna utofauti na udongo wa mfinyanzi ambao umetengeneza kitu ambacho mvua ikinyesha ule udongo utapukutika. Ulishawahi kutafakari kwamba wewe ni kama ua la kondeni? Leo yawezekana unaona unastawi, lakini muda wote jua likizidi au majira yakifika, so muda utanyauka. Ndo maana maandiko anasema kila roho zote ni mali ya Bwana, na roho au nafsi itendayo dhambi hiyo itahukumiwa na itakuwa mali ya shetani. Kwa hiyo unapoondoka duniani, jua safari yako ukiwa haumpendezi Mungu, unamilikiwa kwanza na shetani, kuzimu, kwenye mateso mpaka siku ya mwisho ya hukumu ya jehanamu. Lakini ukiwa umetenda dhambi, unaenda moja kwa moja, roho yako inapelekwa sehemu inaitwa ama sehemu ya mangojeo, ina maana inaenda sehemu ya raha. Na sehemu hiyo ina maana inakupa amani, au kwenye mbingu ya tatu pale inakupa amani ya kukaa kwa muda ukingojea ile hukumu ya mwisho, ili uende sasa kutawala, uende sasa kuvishwa taji, uende sasa kuhesabiwa haki kama ulitenda haki. Na sehemu hiyo inaitwa paradiso. Kwa hiyo safari ya maisha yako rafiki yangu, wewe usije ukakosa kuelewa hili, kufahamu hili. Usije ukatanguliza vitu vyovyote ambavyo vinakutenga na Mungu na vinakutoa katika uwepo wa Mungu. Kuna watu leo wameondoka duniani wakiwa wadogo kabisa, wamezaliwa leo wameondoka. Ni bora yule aliyeondoka hivyo, au ambaye mimba yake iliharibika, au ambaye hakuzaliwa, kama unajua unaishi bado maisha ya dhambi na utakufa kwenye dhambi. Ndio maana siku moja Yeremia akasema, ni kwa nini hata mimba yangu haikuharibika? Na Ibrahimu, na Ayubu na yeye anasema hicho kitu. Kwa nini? Mwanadamu yeyote anayeishi kwenye dhambi na matumaini yake bado yapo kwenye dhambi, ina maana hajui muda wowote anaweza kuondoka, kwa sababu nafsi inayotenda dhambi hiyo ni mali ya Ibilisi. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, shetani anaweza kuichukua, kwa sababu hiyo roho ina maana haiko tena mikononi mwa Mungu. Baada ya kuondoka sasa, utakuwa kwenye mikono ya Mungu mpaka mikono ya shetani mpaka majira yatakapofika. Ina maana ile roho itachukuliwa sasa kuhesabiwa haki au kuhesabiwa hukumu, na ile hukumu itakayotolewa sasa ni Mungu mwenyewe anakurusha kwenye ziwa la mwisho, na shetani wako na nabii wa uongo na mnyama na wote ambao walitenda dhambi na malaika wote ambao walimwasi tangu enzi hizo za Nuhu, kipindi hicho walipolala na wanadamu. Maisha yako leo rafiki yangu, nataka nikuulize, ni lini utafikiria kuokoka? Ni lini utaanza kukimbia dhambi? Leo wengi tunajifanya tumeokoka, lakini bado tunaishi maisha ya dhambi. Leo unajifanya umeokoka, lakini unaenda kwa waganga kawaida na unaona ni sehemu ya maisha. Leo unajifanya kuwa umeokoka, lakini kusaliti ndani ya ndoa ni kawaida. Leo unajifanya umeokoka, lakini kuzini ni kama chakula chako cha kila siku. Leo unajifanya umeokoka, lakini kusema uongo, kusengenya, uchungu, kutosamehe ni kitu cha kawaida. Hayo yote ni maisha ambayo unajidanganya mwenyewe. Ni kama kujiangalia kwenye kioo alafu ukajisahau. Lakini yule anayetembea kwa Roho akakubali kuruhusu Roho Mtakatifu kumwongoza ni yule asiyeruhusu matendo machafu ya mwili yamwongoze, na huyu ndiye mlokole wa kweli, na huyu ndiye anayefahamika na yule atakayetukuzwa, na huyu ndiye atakayeokolewa siku ya mwisho. Tusijidanganye duniani. Ulokole sio kwenda kanisani, sio kwenda kwenye ibada, sio kutoa sadaka. Ulokole ni kuacha dhambi, ulokole ni kuwasaidia wahitaji, ulokole ni kuwa tayari kuruhusu Roho Mtakatifu anapokuonya, anapokuongoza, anapokuelekeza, aidha kupitia ndoto, maono, sauti au hatia anayoweka ndani yako, unatii na unajitenga na uovu. Maandiko yanasema Mungu wetu ni mtakatifu, kwa hiyo anayemtafuta Mungu na uache uovu. Lakini pia maandiko yanasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa na Lakini pia anasema dini safi isiyo na taka, Yakobo 1:27, ni kuacha dhambi na kuwa tayari kuwasaidia wahitaji. Haya ni mambo ambayo nakufundisha. Wengi wanajidanganya, wengi wanahisi kuimba sana kwaya, wanahisi kuwahubiri sana, kuongea sana, kukaa madhabahuni kila wakati, kushinda madhabahuni, kwamba ni njia ya kumpendeza Mungu. Lakini wapo wengine pia wanafanya hayo, lakini wanaongozwa na roho chafu. Wengine ni wachawi, wengine ni waganga, wengine ni washirikina, wengine ni wazinzi, wengine ni wambea, wengine ni waongo, wengine hawana uchungu, hawajasamehe, wanaishi maisha machafu na wanajifanya wanajionesha. Kwa hiyo wewe hauna utofauti na mtu huyo. Kwa hiyo usiporuhusu kutembea katika neno, kuongozwa na neno, kuishi katika neno na kubadilishwa na neno na kuongozwa na Roho Mtakatifu na kutenda ya mambo yote ya haki, kweli, na kuacha dhambi na kusimamia kweli, na kupa uhakika unajidanganya kwenye ulokole wako na kwenye Ukristo wako. Zingatia haya niliyokufundisha, utaanza kumuona Roho Mtakatifu akijifunua kupita kawaida, na nguvu ya Roho Mtakatifu itakuongoza, na jina la Yesu Kristo hautoliabudu kwa njia ya udanganyifu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus' holy name. Shalom.